Watu tutakufa, wewe utakufa, mimi nitakufa, yule atakufa. Lakini mimi napokufa, mimi Jawadu, katibu mwenezi wa mkoa wa Dodoma, haina maana kwamba kila kifo kitakachonikuta mimi lazima kifungamanishwe na uenezi wangu, kwamba Jawadu amekufa kwa sababu ni mwana CCM, ni kiongozi wa CCM. Mimi naweza nikafa kwa kifo kama anavyokufa mtu mwingine. Sasa haki ya kulalamika wanayofanya utendaji wapinzani ni haki yao ya msingi, hasa ambao kipindi ambacho ndio turufu waliobaki nayo kwa sasa, kwamba kulalamika na kuonesha watu kwamba CCM haijatenda haki na kuonesha watu kwamba CCM imesaidiwa pengine na dola, ili wapate huruma kwa wananchi, ili wapate watu wa kusimama nao na kuhalalisha udhaifu wao wakati wa uchaguzi. Lakini hawawaambii watu kwamba sisi hatukusimamisha wagombea katika maeneo mengi. Hawawaambii watu kwamba sisi hatukuandaa wagombea wetu wazuri katika kushindana na CCM. Hawawaambii watu kwamba sisi hatukuwa na rasilimali za kutosha kuelekea katika uchaguzi. Hawawaambii watu kwamba sisi hatukuwa na mawakala. Kwa hiyo unawezaje kushinda katika uchaguzi ambao hujaandaa ile misingi yenyewe ya kushinda? Kwa hiyo wapinzani mimi sisikii kokote wakiyasema hayo. Na pengine hayo ndio litakiwa waeleze wananchi wa Tanzania wayaelewe kwamba pamoja na kushindwa kwetu, ni kweli si tumeshindwa kwa sababu tulikuwa na udhaifu 1, 2, 3. Kwa hiyo kuilaumu CCM katika eneo hili la kushindwa kwao ni kichaka cha upinzani kutaka kuficha madhaifu yao, ni kichaka cha kutafuta huruma kwa jamii mbalimbali za ndani na nje ya nchi, lakini ni kichaka cha kutafuta kuonesha kwamba hali ya demokrasia nchini haiko vizuri, lakini kichaka cha kutaka kuchafua weledi, ushujaa na umakini wa kidemokrasia alionao Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanamtafutia doa. Sasa unapataje doa? Lazima ukusanye kusanye hata yale ambayo hayahusiani, yale ambayo ni ya kijamii, yale ambayo sio ya kisiasa, yote wanayakusanya, wanayarundikia serikali ya Daktari Samia na CCM. Lakini ukweli ni kwamba wapinzani wameshindwa kwa sababu waliutafuta kushindwa, hawakutafuta ushindi, hawakuwa na maandalizi ya kushinda. Dhana ya ukubwa wa uchaguzi na udogo wa uchaguzi itategemea yule anayesema anazingatia nini. Lakini ukiniuliza mimi uchaguzi wa serikali za mitaa nauona ni mkubwa sana, na ndio unaobeba hata hatima ya nchi na maendeleo ya nchi, kwa sababu huku ndiko ambako uliko msingi wa wananchi wanakoishi, ndiko maamuzi yanakotekelezwa, ndiko shule zinakojengwa, ndiko barabara zinakojengwa, ndiko mipango inakofanyika. Sasa huku ambako ndiko viongozi wanakochaguliwa chini, ndiko kwangu naona ni pakubwa. Kwa hiyo dhana ya kusema ule ni uchaguzi mkuu, ni kweli ule ni uchaguzi mkuu kwa sababu utampata rais, utampata mbunge, alafu utampata diwani, kwa maana ya ukubwa wa vyeo. Lakini kwa maana ya ukubwa, kwa maana ya dhana ya uwakilishi, yani kwamba viongozi wanaochaguliwa kwa idadi kubwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo watu wasichanganye kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi mdogo. Hapana, uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wenye nguvu na mkubwa kuliko hata ule unaokuja, kwa sababu huu ndio ambao wawakilishi wengi na demokrasia halisi ya wananchi inapatikana huku. Na kwa kweli mimi sioni haya matukio yanayoendelea kama ni sehemu ya kitisho, na mimi sijaiona hali ya hatari yoyote ambayo ipo na nchi. Kwa kweli huwezi kusema nchi ipo hakuna kinachotokea. Hatusemi kwamba mambo yatokee, lakini hakuna nchi ambayo utakuta hakuna jambo linaendelea. Hakuna nchi utakosa aina fulani ya tafulani za namna fulani. Hiyo ndio sura na tabia ya nchi yoyote duniani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hutokea katika nchi yoyote. Na Watanzania lazima pia tuepushe tabia ya kukuza mambo na kulifanya jambo la kawaida lionekane kwamba jambo lile ni la kitaifa na hali ya amani sio nzuri, hali ya usalama sio nzuri. Hii ni tabia ambayo imezuka sana hasa katika eneo letu la mitandao ya kijamii, tabia ya kukuza mambo. Na hii inatokana na nini? Inatokana na watu kuondoka kwenye mstari wa ajenda halisi zao. Wanapigania nini? Wanasimamia nini? Wanataka kuleta nini kwa watu? Sasa wanapokuwa watu hawana hilo na hawezi kueleza, lazima wakusanye vitu vinavyohusiana na matukio na wavifanye kuwa ni mtaji wa kisiasa. Lakini ukweli ni kwamba, na bahati nzuri mimi nafuatilia siasa za dunia kwa kipindi kirefu, mwaka karibu wa 15 sasa, mimi sijaona wapi ambako mitaji hii ya kuzusha mambo, mitaji hii ya kukusanya kusanya matukio, mitaji hii ya matusi, mitaji hii ya kukashifu watu, mitaji hii ya kufanya nyeusi we nyeupe Iliwahi kukiweka chama chochote kwenye madarakani? Mimi sijaona kokote. Kwa mimi ninachodhani na ninachoamini kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni sura ya uchaguzi wa mwaka 2025. Na kama kuna mtu, kwa sababu lazima watu tutakufa, wewe utakufa, mimi nitakufa, yule atakufa. Lakini mimi ninapokufa, mimi Jawadu, katibu mwenezi wa mkoa wa Dodoma, haina maana kwamba kila kifo kitakachonikuta mimi lazima kifungamanishwe na uenezi wangu kwamba Jawadu amekufa kwa sababu ni mwana CCM, ni kiongozi wa CCM. Mimi naweza nikafa kwa kifo kama anavyokufa mtu mwingine. Hatari iliyoko Tanzania, akifa Jawadu kwa sababu ni mwana CCM, inafungamanishwa kifo chake kwamba ni kifo cha kisiasa. Kwa hiyo tumeondosha aina ya vifo ambavyo ni vifo halisi vya ubinadamu, jambo ambalo ni hatari sana. Akifa mwenyekiti fulani utasikia kwamba tayari ni eneo la kisiasa. Je, watu hawafi? Yaani kufa Mwenyezi Mungu amekusimamisha? Kwa hiyo lazima tujue kweli yanaweza yakawepo matukio ambayo yana mahusiano na siasa, lakini matukio mengine ya vifo, hata inapokuwa kifo kimemtokea mwanasiasa kama mimi au mtu mwingine, kipindi cha uchaguzi, kufa hakusimami kipindi cha uchaguzi, kufa hakusimami kipindi cha kampeni. Kufa kupo, matukio yapo, yako migogoro ya kijamii. Unaweza kukuta mimi niko hapa lakini na mambo yangu ya kijamii ambayo pengine inaweza kusababisha hatari kwangu. Kwa hiyo si kila kinachotokea kwa mwanasiasa kinahusiana na siasa au ni uhasama wa kisiasa. Lazima tafsiri hiyo kwa kweli nadhani tuiweke vizuri, japo haiepushi kwamba kuna baadhi ya mambo yanaweza kuwa yanahusiana na siasa, lakini mengi yanayotokea ni mambo ya kijamii ambayo lazima yatokee, kwa sababu jamii ni kitu ambacho kinatembea na kinazunguka. Kifo hakisimami, watu wataendelea kuumwa, ugomvi kwenye jamii unaendelea kuwepo, watu wataendelea kufa, kwa sababu kifo ni ahadi ya kweli ambayo inaweza ikakukuta kwenye uchaguzi. Hata wakati unapiga kura unaweza ukawa unadumbukiza kura mle alafu umauti ukakukuta. Kama amechomwa kisu kwa sababu zile zile za kiuchaguzi, hicho ni kifo kinachohusiana na uchaguzi. Lakini akichomwa kisu yuko nyumbani kwa sababu alitembea na mke wa mtu, sasa mtu amekuja kulipiza kisasi kwa kila alichokifanya kutembea na mke wa mtu, hicho sio kifo cha kisiasa. Sababu ya kifo ndio inatafsiri aina ya tukio. Nimechomwa kwa sababu gani? Tunagombea kura, tunawania madaraka, au nimechomwa kwa sababu binafsi ambazo zinahusiana mimi na familia yangu? Kwa hiyo si kila kifo lazima ukifungamanishe na siasa au na uchaguzi kwa sababu kimemtokea mwanasiasa. Si dhana ya kweli kusema kweli.